JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yo, niaje ni vipi mwanafamilia wa JPS TV, niite Entertainment Reporter Blue Akshua. Kama unavyoona tuko msibani kwa Mr. Gave. Leo ndio siku ya kuzika na mimi kama ripota wako wa Inti nikaona sio vizuri, inabidi nipige story na watu wote wote wale ambao wako hapa kwa ajili ya kufahamu tu mambo kadha wa kadha. Na kama unavyoona hapa nimemsogelea bimdada Shani ambaye ni mke wa Nyagomeni, tunatambua ni mke wa pili wa Nyagomeni. Niongee naye aweze kutuambia machache yake kuhusiana na Mr. Gave. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu. Sister, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Mwanao wa jambo?
Ndio, jambo.
Mmeo?
Poa poa.
Naona pale mafigani pirika pirika, zua anatoka wewe unaingia. Hiyo inakaaje kwa?
Kawaida.
Kawaida.
Ndio.
Lakini unaona hata kwenye kuchangia mada ni kama akiongea yeye wewe uongee na wewe ukiongea ni kama yeye aongee.
Nikikuwepo mbona nachangia mada?
Ah, nishaona sana lakini naona kama mnapishana pishana.
Hapana. Tunachangia mada sote.
Okay. Unaweza kuongea nini kwanza kuhusiana na msiba mkubwa ambao ulitukumba wa msanii mkubwa Mr. Gave?
Mimi nawapa tu pole, pole nyingi kwa upande wa familia yake na pole kwa sisi wasanii, ni kwa sababu ni sio msiba mdogo, ni msiba mkubwa, na Mungu tu amlaze mahali pema peponi. Yeah.
Kwa nyinyi wasanii.
Ndio.
Unajua kuna namna fulani kama wewe, yani kuna namna fulani kama tusikuweke kwenye wasanii.
Mimi ni msanii pia na mume wangu naye ni msanii.
Okay?
Pole ni kwetu sote kwa sababu sote ni wasanii na ni familia.
Unaweza ukamkumbukia Mr. Gave labda kwa wimbo gani?
Kwa wimbo wa yeye na mume wangu. Ndio.
Charge.
Yeah.
Unaweza ukatupigia kidogo tu.
Sauti haijakaa sawa kwa sababu ya mioshi.
Shemu unaboa shemu.
Kweli.
Yaani kidogo tu watazamaji waseme kwamba ya kweli alikuwa anasikia hata vesi zake.
Nasikiaga lakini sauti haijakaa vizuri yani. Unaona hata mafua yani mioshi ililetea mafua.
Okay? Lakini pia nyinyi wasanii mmejichanga, mmefanya maandalizi makubwa na mpaka sasa hivi watu wamekusanyika wengi hapa. Leo ni siku ambayo tunamzika, lakini pia tunamwaga maji na mmeonyesha umoja wenu.
Hivi na sote ndio maana tuko hapa kuja kuomboleza msiba wa ndugu yetu.
Kuna mtu aliuliza swali, hichi mnachokifanya hapa mna uhakika msanii wa hapa akifa Kongo atatufanyia hivi?
Sijui, kila watu na moyo wao. Ndio.
Kwa hiyo wao hujui kila watu na moyo wao. Nyinyi mnafanya tu kwa sababu ni ile mliishi naye nini, hata wao siwafanyie, hamna haja.
Mimi sijui kwa upande wa wengine, lakini kujitolea kwa kama walivyojitolea wasanii ni moyo kwanza. Ni moyo wa huruma, ndio maana wamefanya hivi.
Yeah. Kuna watu wanasema kwamba kusema ukweli sio kujitapa. Labda tu ningependa uambie watu wengine hawajaja, uambie kwamba hapa tumeandaa hivi na hivi, kila wote atakayekuja atakula free kutokana na wasanii walichokiandaa.
Kula ni lazima, chakula ni kingi na kitatosha watu na kingine kinaweza kikabaki kwa sababu chakula ni kingi sana.
Okay? Kwa hiyo kwamba wasanii mmejichanga mkajichanga mkachangika.
Ndio, wamejipanga.
Basi poa, kwa kumaliza na familia ya Mr. Gave labda ambao wameachwa, unaweza kuambia nini?
Mimi nawapa tu pole, pole kubwa tu kwa sababu Mr. Gave ni mtu mkubwa na ameacha pengo kwa upande wa wasanii na familia.
Okay.
Mimi nawapa tu pole.
Wote ambao walikusanyika hapa, labda neno moja kwa.
Mimi nawapenda na waendelee kuwa na moyo huu wa kujitolea kwa sababu sio kila mtu ambaye amejumuika hapa. Wengine hawajafika, lakini kwa wengine wameacha shughuli zao na kujitolea kufika. Waendelee tu kuwa na moyo kama huo.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana.
Kabisa.
Nashukuru pia.
Amina.
Lakini nitakuja kuchungulia nione kama kuna stories zinaendelea wewe nazo.
Haya, sorry lazima ni mdogo wangu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote unamchukulia kama mdogo wako. Sasa ameolewa watatu.
Ndio.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wetu wa JPS TV Online, ni NT Reporter, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Nilikuwa naongea na dada yangu Shani Dogo Star. Tumeongea tu vitu vingi. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atupoi. Don camera wa kumuita Soweto.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.